Eminem ndiye mfalme wa hip hop ulimwenguni. Kumbuka kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Spotify always, mtu kama Drake, mtu kama Travis Scott, wasanii ambao wamekuwa wakiitawala Spotify lakini hawajafanikiwa kufika rekodi ya kuwa na followers milioni 100.
Okay.
Eminem amekuwa mwana hip hop wa kwanza kuwa na followers, is not stream, kuwa na followers milioni 100 kwenye mtandao wa Spotify, mtandao wa kustream muziki. Nataka niongee jambo fulani ambalo watu wengi wamekuwa wakitoa listi zao, sijui hii hapa bla bla, sijui ndo top 5 ya all time rappers na nini. Mimi nataka tu niwe muwazi bila kuficha ficha kwamba Eminem ndiye mfalme wa hip hop ulimwenguni.
Yeah.
Kwa sasa hivi
Kama tutataka kuleta mambo ya all time, mimi sio muumini wa kusema sijui all time all time, lakini kama tunataka kujumlisha all time
kama tukisema all time, tuna hapo tunamchukua Jay-Z, tunawachukua wote wakina Tupac pia na Biggie wote, mfalme wao ni Eminem.
wote utakaoamua kuwataja, yeah, wote, Eminem atakuwa ni namba 1. It's not kwamba eti ni Eminem against wote, no.
Sawa. Em jaribu kunishawishi.
Yani kila mtu akikaa kiupande wake kwa kazi zake.
Na mimi nakwambia jaribu kumshawishi.
Najibu ushauri. Siku ya jana Eminem amekuwa mwana hip hop wa kwanza kuwa na followers, is not stream, kuwa na followers milioni 100 kwenye mtandao wa Spotify, mtandao wa kustream muziki. Umenipata eh?
Okay.
Kumbuka
Siku ya jana ndo kafikisha hiyo hao followers milioni 100.
100. Kumbuka kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Spotify always, mtu kama Drake, mtu kama Travis Scott, ni wasanii ambao wamekuwa wakiitawala Spotify lakini hawajafanikiwa kufika rekodi ya kuwa na followers milioni 100.
Okay.
Kwenye list tu ya top 10 ya wasanii, hapa siongelei rappers, naongelea wasanii in general ambao wana followers zaidi ya milioni 100.
Wa aina zote za muziki.
Namba 1 anasimama mshikaji anaitwa Arijit Singh.
Okay.
Huyu ni kutoka India.
Anaitwa Arijit Singh.
Oh yeah.
Yeah. Huyu hapa yeye ana followers milioni 144. Taylor Swift anakaa namba 2 akiwa na milioni 136.
Okay.
Ed Sheeran anakaa namba 3 milioni 120.
Sawa.
Billie Eilish namba 4 milioni 110. Ariana Grande namba 5 milioni 105. The Weeknd anasimama namba 6 milioni 104. Alafu Eminem milioni 100 namba 7 hapo. Drake anakaa namba 8 milioni 98. Bad Bunny namba 9 milioni 94.
Okay.
Justin Bieber namba 10 milioni 82. Ila tukiongelea sasa wana hip hop peke yake.
Okay.
Wana hip hop peke yake. Namba 1 ni Eminem milioni 100 followers, akifuatiwa na Drake ambao watu wengi maybe ingeweza wakadhani labda Drake ndo namba 1, lakini Drake yuko namba 2 milioni 98. Rest in peace XXXTentacion, kijana mdogo ambaye pia amefanya mziki kwa muda mfupi.
Namba tatu. Namba tatu.
You know, watu wengi walikuwa wananipaga ile fact kwamba Tupac amefanya kwa muda mfupi. You know, XXXTentacion pia amefanya kwa muda mfupi.
Oh yeah.
Huyu ni namba 3, ana followers milioni 49 kwenye mtandao wa Spotify. Kendrick Lamar anasimama namba 4 milioni 40. Juice WRLD, rest in peace, amefanya pia mziki kwa muda mfupi zaidi, ana followers milioni 39 kwenye mtandao wa Spotify.
Okay.
Travis Scott namba 6 akiwa na followers milioni 38. Nicki Minaj, mwanadada huyu kaingia.
Wa kwanza inaweza ikawa ni yeah.
Yes, kwa upande wa rappers anasimama namba 7 akiwa na followers milioni 33, lakini Doja Cat anakaa namba 8.
Yeah.
Cardi B mbali sana.
Okay.
Milioni 33 pia. Kanye West namba 9 milioni 29, alafu J. Cole anakaa kama namba 10 pale milioni zake 26. So kwenye top 10,
Hamna Jay-Z humo? Hata Jay-Z hayupo.
kwenye top 10 hawa big 3 wetu wa sasa hivi wapo.
Oh yeah.
Yeah.
Ila no Pac, no Big, no Snoop, no Jay-Z, no Nas.
No Jay-Z, no Nas. Oh my God.
Hivyo hawa hawakuwa kwenye streaming era.
According to Eminem, how about Eminem?
Sawa, okay, Eminem si mpaka sasa hivi kizazi kimemkuta yupo cha streaming era kimemkuta.
Jay-Z akijamkuta.
Mimi nazungumzia Pac.
Hapa teteleki hapo kwa sababu you know stream platforms zimechelewa kuja kwa wote. It's not kwamba eti zilikuja kwa Eminem zikaja kwa nani, ila kwa sababu ukiongelea hizo kazi za kina Tupac, za kina B.I.G zipo pia chini ya record label, wanazipromote. Ukienda Spotify sasa hivi ukisearch ngoma ya Tupac inakuja.
Oh, zimeuploadiwa pia.
Lakini it's different, in a different feeling.
Yeah, maana ilitokaga huko alafu
Tuache kuongea habari za followers, unajua uwezo ukampima mtu kwa followers.
yeah.
Tuongele basi kazi zao.
Okay.
Umenipata? So ukiongelea kwenye kazi inabidi hapa tunaongelea malipo, mauzo ya album. Album gani imefanya vizuri zaidi ya rap, ya hip hop, album ya hip hop iliyofanya vizuri. Nina album kadhaa hapa, ila nataka kwanza nikupe top 4 before sijaenda mbali kwamba album za hip hop zilizofanya vizuri zaidi ulimwenguni. No, ngoja nikupe kwanza top 4. Ukiangalia kwenye album za hip hop ambazo zimefanya vizuri utagundua kwamba, I mean, tukiongelea top 10, kwenye top 10 utagundua kwamba kila rapper akijitahidi anaingiza album moja, lakini Eminem amefanikiwa kuwa nafasi za juu na album zake mbili. Mauzo ambao kuna rapper wengine ambao huenda ndo rapper wako mkali hajawahi kuwa hata na moja.
Okay.
Umenipata? Hapa namaanisha kwamba mpaka sasa hivi, mpaka current album ambayo imefanya vizuri ya hip hop ulimwenguni, imeuza sana, ni album ya The Outkast ambayo inaitwa Speaker Box.
Okay. Okay.
The Love Below, yeah, Outkast.
Outkast. Nimeona pia Hollywood Walk of Fame hao washikaji kwa mwaka 2025 ndo wanapewa heshima.
Yeah.
Yeah, wanachora nyota yao pale Outkast.
Yeah, wanachora nyota Outkast. Hao washikaji kutoka Atlanta walifanya makubwa sana na albamu hiyo ilifanikiwa kuuza platinum mara 13.
Noma sana. Yeah.
Eminem anasimama namba 2 na albamu wanasema ni long playlist, The Marshall Mathers LP ambayo yenyewe imeuza zaidi ya milioni 25 ikiwa na platinum mara 11. Namba 3 pia ni Eminem, The Eminem Show ikiwa imeuza milioni 27, platinum mara 12.
Okay.
All Eyez on Me ya Tupac ikiwa ni imeuza milioni 10, platinum mara 11. By the way, Tupac alikuwa ni mwana hip hop wa kwanza nafikiri kuwa na double platinum before Eminem, lakini Eminem amekuja kupick kwa albamu zake mbili. So unaweza kuona kwamba nikisema ni mwamba namaanisha ni mwamba, lakini kwenye mauzo ulimwenguni ukiachana na Outkast, Eminem ambaye ana albamu mbili, The Marshall Mathers pamoja na Eminem Shows, Tupac All Eyez on Me, ila kuna namba 5 ni B.I.G, Notorious B.I.G, Life After Death ya mwaka 1997, mauzo milioni 10, vyeti zaidi ya platinum 11.
All right.
50 Cent Get Rich or Die Trying 2003, mauzo zaidi ya milioni 12, platinum zaidi ya platinum 9. MC Hammer, Please Hammer Don't Hurt Them. E bana, MC Hammer huyu ni Mnyamwezi ambaye anashikilia rekodi ya kuwa na video yenye gharama nyingi zaidi duniani. Sio video ya hip hop, no, video yenye gharama zaidi ulimwenguni. MC Hammer anashikilia.
Okay.
Ukiachana naye Dr. Dre anasimama na The Chronic 1992, mauzo zaidi ya milioni 5, vyeti 6 vya platinum. Jay-Z Volume 2 Hard Knock Life ya 1998, mauzo zaidi ya milioni 6, platinum zaidi ya platinum 7. Lil Wayne The Carter 3 2008, mauzo zaidi ya milioni 10, platinum 8. Hao ni rappers ambao wameuza, project zao zimeuza zaidi ulimwenguni. Lakini kwenye hiyo top 8 ambayo nimekutajia, Eminem ameingiza albamu mbili na hizo albamu mbili zimeingia namba 2 na namba 3. So mi mpaka hapo sioni kama kuna rapper mwingine wa kumtishia Eminem, ukizingatia since anaanza mziki anafanya style yake ile ile, ameweza kudevelop character ambayo imeweza kuwashika watu wengi, I mean the Slim Shady.
Oh yeah.
Lakini pia amekuwa ni rapper mwenye consistency since anaanza mpaka sasa hivi, anaweza akabattle na rapper wa sasa hivi. You know, kuna marappers aweza akabattle.
Although kuna watu wengi sana ambao wako kwenye muziki wa hip hop kwa kule nchini Marekani na wanaheshimika kwenye maneno yao wakiyatoa, ikiwemo Snoop Dogg na wasanii wengine wengi.
Yeah. Snoop Dogg, yeah.
Wanasema kwenye House of Hip Hop humwezi kumweka, yani hata uje na sifa zote, vigezo vyote, huwezi kumweka Kanye West, ila kwa hizo sifa ambazo umeziverify, ambazo sasa sisi tunaangalia tu kazi mlizotupa zimefanyaje sokoni, aliyeuza sana inamaanisha na mashabiki wengi, si ndio?
Yeah. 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 Of course, yeah. Au kazi yake ni bora sana
Mtu ambaye yeah, lakini pia kama mtu anaweza kupata wale wafuasi wengi, inamaanisha watu wengi wanahitaji kumuona.
kumuona, yeah.
So tukitumia vigezo hivyo tu tunampa hiyo namba 1 ulimwenguni.
Yeah. Namba moko. Eminem.
Lakini na ukimpa namba 1 itakuwa pia kwa upande wa mtu kama 50 Cent, mshikaji wake wa karibu, anakubaliana kabisa na hiyo record ambayo Ameweza kuitimiza kwa siku ya leo kwamba ana wafuasi zaidi ya milioni 100 kupitia Spotify, itadhihirisha vitu vingi sana, au vipi?
Yeah. 100. Yeah. By the way, hadi kufikia level hiyo, wasanii wanapitia mambo mengi.
Ebana
Eminem hadi kufikia level hiyo, Eminem wakati yuko darasa la 9 alirudia zaidi ya mara 3 kutokana na utoro, kutokupenda shule na vitu kaa hizo.
kapitia hivi ni genius kwenye masuala ya mathematics, eh?
Ni genius kwenye masuala ya English, vocabularies and dictionary, na watu wengi pia wamejifunza kwa swala la lugha, yupo vizuri.
Kwenye swala la lugha wanasema mshikaji uko vizuri.
So hajafanya vizuri shuleni, lakini kwenye lugha yuko vizuri, na ukisikiza lyrics zake, ukisikiza album zake, unaweza ukajifunza kwa sababu wajali
Sasa unashangaa Marekani anajifunza Kiingereza cha nini? Ndio ile Mtanzania
we vocabulary.
inabidi ujifunze Kiswahili. Unajua kwenye Kiswahili ukiamua nikiongea kile Kiswahili fasaha, wengi tunapoteana hapa.
Yeah.
You see, yani sisi ni Watanzania ile tunapokuja kwenye swala la Kiswahili fasaha inabidi ujifunze, au vipi?
Yeah. Kabisa kabisa.